Sasa kwa tokea siku ile ugomvi uliendelea tena.
Mama, wewe ni mamangu. Siwezi nikakuficha kitu chochote. Ugomvi unaendelea kila siku, mimi na mume wangu hatuna amani ndani ya nyumba.
Kwa maana hiyo sasa ukaona ndio uende ukamwambia mama yako mkubwa, si ndio? Nakuuliza wewe, kwa nini umeenda kumwambia mama yako mkubwa?
Mama, nilienda kumwambia mama mkubwa kwa sababu wewe kila ninapokuja hapa kwako nakuambia mama, mimi na moja mbili tatu. Wewe kila nikikwambia mama, huoni maumivu yangu mimi ambayo.
Sasa amekusaidia nini? Si umeshakwenda sasa kule, amekusaidia nini ulivyoenda kumwambia? Hivi Mariam, wewe kila siku uelewi, kila siku uelewi. Tatizo unayogombania wewe na mume wako ni vile hujielewi ndani ya nyumba. Lakini ungefuata yale ambayo unataka mume wako, msingegombana. Mariamu, kama hautanisikia mimi, umenielewa? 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 Kama hautanisikia mimi utapata shida kwa yule mwanaume, kwa sababu yule mwanaume ana akili. Kwanza yule unajua kaenda shule. Wewe Mariamu shule umekataa. Mwenzio yule mwanaume kaenda shule. Na ugomvi wenu mkubwa, wewe hujielewi. Hujielewi.
Mama, hujui ni kitu gani ambacho mimi napitia. Hujui napitia maumivu kiasi gani ndani ya moyo wangu. Kwani mamangu naona kuwa hivi? Hivi unataka mimi nikamwambie nani? Unataka mimi nikamlilie nani? Elimu yake yeye, pesa zake yeye, sio za kuninyanyasa mimi na wewe. Mama, mimi ndo naishi kwenye ile nyumba. Mimi najua napitia nini mamangu. Mama, hujui kitu.
Nikwambie kitu sasa. Kama ungekuwa unajielewa mwanangu, wala yasingekukuta shida zote hizo. Mimi sitaki kuona machozi yako mwanangu. Umeona? Sitaki kuona machozi yako, lakini kama ungezingatia yote uliyopata kwenye kitchen party, yasingekugharimu hivi. Kwanza umuelewe yule pale ni msomi. Umeona? Kwa hiyo tuseme sasa hivi kwamba uende kudai talaka mwanangu. Ukadai talaka, kuna wanawake chungu mzima wanamtaka yule. Kwa mfano wewe ukishapewa talaka, nitamwangalia nani usoni? Hebu angalia mwanangu. Mimi sipendi kuona machozi yako mwanangu. Maria,
Mama, wewe hujui. Mama, mimi naumia. Mama, mimi napitia hali ngumu sana. Yaani mama, napitia hali ambayo Mungu mwenyewe ndo anajua. Mimi sifurahi kuongea si mambo yangu ya ndani, si na wewe, si na mama mkubwa. Lakini mama, hujui mimi napitia nini. Mume wangu nayemuona huku nje sio mume wangu ambaye naishi naye mimi ndani ya nyumba mama. Mama, naumia mimi mwanao.
Maria, fanya hivi mwanangu. Sikilize mume wako. Elimu aliyokuwa nayo yule, saa nyingine anapoenda kazini huko watu wanamchanganya. Umeona kazini kwake. Sasa akirudi, jaribu kumsoma. Karudi rudi vipi? Umeona? Kwa sababu Mariamu, leo na kesho ukipewa talaka tunaadhirika mwanangu. Tunaadhirika, nitakuwa sina hata pa kupitia. Wewe mwenyewe unajua. Mamako mkubwa kila siku anahangaika kwa waganga kwa ajili ya watoto zake waolewe. Lakini hamna mtoto aliyeolewa. Mwanangu, tusipoteze hiyo bahati. Hiyo ni bahati kubwa. Nalinga. Nalinga mwanangu. Kwa sababu kulia wewe sio suluhisho. Na ukiachika utakuwa mgeni wa nani mwanangu? Nakupenda mwanangu. Mari, nakupenda mwanangu.
Nakupenda pia mama.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mariam!
Habari mume wangu.
Hivi una shida gani? Eh?
Nimekufanya nini tena mume wangu?
Humu kichwani kuna wadudu gani wewe? Eh? Eh?
Nimefanya nini tena mume wangu?
Wewe kwa akili gani uliokuwa nayo mpaka uende ukatumie kompyuta yangu? Kwa elimu gani uliokuwa nayo mpaka ukaitumia ile kompyuta? Umeona sasa umeiharibu?
Samahani mume wangu.
Mbona mjinga wewe? Unajua kabisa kichwani mwako humu yamejaa madudu, unaenda kuishika kompyuta yangu na kuichezea. Nani kakwambia uiwashe na uichezee?
Samahani.
Basi mume wangu.
Samani ya nini umeniharibia? Eh? Samani ya nini wakati umeharibu kompyuta? Hivyo upoje wewe? Eh? Uambie mara ngapi usikie? Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa upo na mimi hapa, wewe kwangu ni hasara tu. Bado tena unaenda kunitia hasara nyingine. Mariamu, wewe una shida gani wewe? Eh? Wewe una matatizo gani wewe? Eh? Wewe una matatizo gani wewe?
Mume wangu.
Wewe, huyu mume wangu. Nani kakwambia utumie kompyuta? Kwa nini umeiharibu kompyuta yangu? Eh? Wewe unajua kabisa humu kichwani mwako humu hamna kitu. Alafu unachezea kompyuta. Wewe una akili kama za mama yako tu wewe. Yaani maskini bwana. Mama, yani mamako kakulisisha hadi akili, umaskini na akili zote kakulisisha. Mimi nimemtoa mamako mzigo kwa sababu wewe ungekuwa kule kwenu ni hasara tu. Nimekuja hapa nikusaidie maisha yako. Unakuja hapa tena unaanza kunitia tena changamoto. Mjinga kabisa. Hivi maskini wote ndio mpo hivi eh? Mbona mjinga kabisa wewe? Unajua unanikera eh? Maskini bwana. Yaani wewe umelisi akili za mama yako. Yaani mpumbavu kama mama yako. Mama yako ukienda pale, nikifika pale kwake, nikimpa tu 10,000, utashangaa anavyonyenyekea baba baba, baba baba, kisa tu 10,000. Hivi akipewa laki si atakuja kuniita Mungu yule? Maskini akili zenu bwana. Eti mtu unapewa tu 10,000, mamako ataninyenyekea kweli. Na hizo akili ndo kakuhamishia wewe mjinga mwenzie.
Mume wangu.
Wewe usinijibu mimi hivyo. Yaani mimi naongea wewe unaongea? Wewe una haki gani ya kuongea mimi naongea? Una haki gani wewe? Jinga ni. Niache hasira zangu ziniishe kwanza. Wewe unanistopisha kama nani? Kwani nyinyi hamjatoka kweli kwenye ziki nyinyi? Nyinyi kula kwenu si tabu tu. Mlo mmoja yani kwenu ndo furaha. Sasa wewe kumbe ninavyokupiga ni kidogo. Yaani leo wewe nitakuzibua wewe. Yaani wewe leo wewe nitachokufanya wewe. Wewe unajijua elimu humu hamna, shule yenyewe hakuna, ukwenda. Unachezea kompyuta ili iweje? Sasa leo utanieleza. Wewe leo utanieleza kilichomtoa kanga manyoya. Jinga kabisa. Njoo mwenyewe ndani. Pumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Dada.
Nakuona, karibu. Karibu.
Asante dada.
Una matatizo? Yapi tena mdogo wangu?
Dada, Mimi naomba nisamehe kwa aliyopita. Nimekukosea dada. Dada, nilikutukana, lakini nilikuwa sijui na kinachoendelea. Nisamehe dada, nisamehe.
Shida nini Mama Mariam?
Naomba nisamehe kwa aliyopita. Dada, uliponiletea habari za mashtaka ya Mariamu nilikutusi. Dada, nisamehe kwa aliyopita. Nimekukosea dada, nimekukosea dada. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Mariamu anakuja mara kwa mara ananiambia mama anateseka, mama anateseka, lakini mimi nilikuwa naona kama kawaida. Nilikuwa najua Mariamu ni mtoto anataka kuikimbia ndoa yake. Leo kwa macho yangu mawili na masikio yangu nimeshuhudia mwanangu anavyoteseka. Mponji anamtukana Mariamu, Mponji ananitukana na mimi. Ufukara wangu mimi na umaskini wangu ndio Mponji anafanya fimbo ya kutuchapa mimi na mwanangu. Mariamu anateseka.
Mama Mariam. Unasikia mdogo wangu? Unasikia mdogo wangu? Unasikia Mama Mariam? Sikia mdogo wangu. Umenisikiliza? Umesikia?
Nakusikia dada, kusikia.
Umenisikiliza? Sasa mada umeitambua hiyo. Niachie. Niachie. Mimi na wewe tutashirikiana, unaona?
Dada, utanisaidia,
Tutashirikiana.
nisaidia mimi na Mariamu kweli dada?
Nitakusaidia. Nitakusaidia. Mimi na wewe bega kwa bega. Tunusuru maisha yake, sawa?
Umenisamehe.
Nimeshakusamehe, nishakusamehe tangia hapo, nishakusamehe. Wewe ni ndugu yangu, siwezi nikakutupa. Yule ni mtoto wetu, mimi na wewe. Sawa? Na mimi siwezi nikakubali kuona mtoto anateseka.
Asante.
Tutafanya kitu.
Anateseka sana,
Tutafanya kitu, usijali. Ili tuweze kuokoa Mariam.
anateseka sana. Mponji anaihukumu familia yetu.
Tusije tukaitiwa maiti. Umesikia? Tutafanya kitu. Usubiri. Tumuokoe yule binti.
Kusikia. Asante dada, nakupenda
Amina. Sana mama. Yeah. Sawa.
dada. Ngoja mimi niende, nenda nyumbani.
Unaenda wapi? Na hali yako uliokuwa nayo?
Ah, iko sawa.
Hapana, unaweza ukagongwa hata na gari. Wewe baki tu. Baki, utaondoka kesho, sawa?
Amna, niko sawa. Niende, kuna mambo mengine nikafanye nyumbani.
Hapo wenyewe ulipo una mawazo, eh?
Amna.
Hapana, unaweza ukagongwa na gari njiani.
Nashukuru kwa wazo la kuniambia kwamba utanisaidia dadangu.
Nitakusaidia. Tuliza moyo.
Ngoja niende nikafanye mambo mengi.
Utagongwa na gari Mama Mariam.
Natamani niende nikamchukue sasa hivi jamani, Mariamu wangu
Ukimkuta huko Mponji huko nyumbani,
anifanye kitu.
Huko sawa tu. Utafika nyumbani.
Mama, mume wangu ananitesa mama.
Mariamu.
Mume wangu ananipiga mama. Mume wangu ananinyanyasa.
Mariamu. We Mariamu, akisikia.
Mama, mume wangu ana maneno ya karaha, maneno makali.
We kila siku unateswa wewe Mariamu, kila siku. Kila siku unateswa wewe Mariamu.
Unajua anavyonipiga mama huyu mwanamume mama. Yaani mama, neno lako neno tuvumilia, vumilia mpaka
Kwa hiyo sasa wewe unataka unani? Urudi nyumbani, si ndio? Kwa hiyo Mariamu unataka kuachika, eh? Tutaweka wapi sura zetu sisi? Mariamu, hebu angalia kwanza. Hebu kuwa makini mwanangu. Mariamu, mimi nakupenda. Lakini pambania ndoa yako.
Alafu unachezea kompyuta. Wewe una akili kama za mama yako tu wewe. Yaani maskini bwana. Mama, yani mamako kakulisisha hadi akili yani. Umaskini na akili zote kakulisisha.